Na katika sharti lingine ambalo unatakiwa kwamba kuweza kulifata basi ni sharti la attaqwa Allah, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayattaqillaha azza wa jalla, umche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala athnai ilajihi, kwa muda wote ambao unafanyiwa visomo hivi au muda ambao unasikiliza visomo hivi. Wa qabla alilaj, hata kama kabla ya kufanyiwa dua hizi umche Mungu siku zote, lakini zidisha katika ibada zako kipindi hichi ambacho unafanyiwa visomo hivi. Yuwaffahu Allahu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwafikisha yale mambo ambayo unayataka. Kwa jambo la pili ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini jambo la tatu ni al-yaqin, kuwa na yakini ya kile ambacho unachokifanya. Watu wengi huwa hawaiamini Qur'ani kwamba inaweza ikaondosha matatizo, lakini unapokuwa na yakini basi la budda an yumakana, kwamba lazima ujue kwamba ala al-yaqini min barakati al-Qur'an, kwamba uwe na yakini kwamba Qur'ani ina baraka. Qur'ani itakufungulia katika mitihani ambayo unayo, li'annahu kalamullah, kwa sababu ni maneno ya Allah. Wa bighairi dhalika tamma shifai, na kwa hii Qur'ani watu wanapona, aliposema Allah wanazil min alqur'ani ma huwa shifaatun wa rahmatun lilmu'minin. Mwenyezi Mungu alisema kwamba Qur'ani ni shifa na rehma kwa waumini. Kwa hiyo jiamini kwamba hichi unachofanyiwa unaweza ukapoa, au hichi ninachokisikiliza naweza nikapona maradhi yangu, mitihani yangu, nikapata mafanikio makubwa. Lakini vile vile sharti la nne, lazima usubscribe channel yetu, kwa sababu huwezi kuzipata dua hizi, lazima usubscribe hapo. Ukisha kuingia tu ndo utazipata. Kwa sharti la nne kwamba uwe ni miongoni mwa watakao subscribe channel yetu ili uweze kuingia katika hizo dua zikitumwa, wewe mtu wa kwanza kuzipata. Sababu mtu mwingine ataangalia katika mitandao lakini itakuwa hazipati, lakini wewe ukisubscribe, ukibonyeza hapo kidole chekundu, ukiingia, basi ndo unapata channel hizi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Utazipata dua zote biidhnillah.